Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia ziara ya maeneo mbalimbali yenye historia ya Uislamu, ambapo jana tulifika katika mji wa Madina katika kitongoji cha Quba, na tukasema hapa ndipo mafikizio ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndipo mahali pa kwanza kujengwa msikiti katika mji wa Madina, ambapo msikiti huu unaitwa Masjidil Quba kama lilivyokuwa eneo lenyewe. Msikiti huu unazo sifa nyingi sana. Moja katika sifa yake ni kwamba ndio msikiti wa kwanza kujengwa katika Uislamu. Lakini msikiti huu sifa yake ya pili ni kwamba ni msikiti wa nne kwa utukufu katika misikiti ya Waislamu. Msikiti wa kwanza kwa ubora na utukufu ni msikiti uliokuwa katika mji wa Maka, Masjidil Haram. Msikiti huu mtu akiswali swala moja analipwa malipo ya swala 100,000, tofauti na misikiti mingine duniani. Kwa hivyo mwenye kujaliwa kwenda katika mji wa Maka, iwe ni kwa umra, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa hija, ahakikishe kwamba haachi kuswali katika msikiti huu ili asizikose thawabu hizi ambazo huwezi kuzipata mahali pengine. Msikiti wa pili ni msikiti ambao uko katika mji wa Madina, Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msikiti huu ambao mtu akiswali swala moja analipwa sawa na swala 1000 zilizokuwa katika misikiti mingine duniani. Mtu anayekwenda katika eneo hili ahakikishe ya kwamba haachi kuswali kwa jamaa na kwa wakati katika misikiti hii. Msikiti wa tatu ni msikiti ambao uko Palestine, Masjidil Aqsa, ambao tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku moja msikiti huu autie katika mikono ya Waislamu. Msikiti huu nao ni msikiti ambao Muislamu akiswali swala moja anapata malipo sawa na swala 500 katika misikiti mingine iliyoko duniani. Na msikiti wa nne ndio msikiti huu Masjid Quba, ambao mwenye kuswali katika msikiti huu anapata malipo ya sawa na mtu aliyefanya umra. Hadithi iliyopokelewa na Sahal bin Hanif radhiyallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man tatahhara fi baitihi, yule atakayejitoharisha katika nyumba yake. Yani we ukiwa katika mji wa Madina ule, basi hakikisha kwamba wewe umetoka nyumbani kwako, umejitoharisha, umetia udhu wako, halafu thumma ata masjida Quba, kisha mtu huyu akaja katika msikiti ule wa Quba au akenda katika msikiti wa Quba, fasalli fihi salata, akaswali hapo swala yoyote, kana lahu kaajru umra, mtu huyu atalipwa sawa na mtu ambaye amefanya umra. Japokuwa hadithi hii wako baadhi ya wanawachuoni wanaidhoofisha na wengine wanaisahihisha, lakini ni hadithi ambayo inatumika na mtu unapokuwa katika eneo hili usiache kwenda kuutembelea msikiti huu na usiache kuswali walau rakaa mbili, au hata kama ni wakati wa swala ya jamaa, swali swala ya jamaa. Katika hadithi nyingine, hadithi iliyokuwa sahihi, hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaati Masjidil Quba, alikuwa anakuja katika msikiti wa Quba, rakiba au mashia, akiwa amekuja na kipando au anatembea na miguu, lakini anaenda katika msikiti ule wa Quba. Fayusalli fihi rak'atayn, akifika pale anaswali rakaa mbili. Na katika riwaya nyingine ya huyo huyo Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yati kullu sabti fi masjid Quba, alikuwa akimuona Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akija au akienda katika msikiti huu wa Quba kila siku ya Jumamosi. Yani alikuwa amejipangia ada kabisa kwamba yeye katika wiki yake basi Jumamosi anakuwa katika msikiti wa Quba. Hii ni kuonyesha umuhimu wa msikiti huu, na mimi na wewe tunapofika katika eneo la mji wa Madina tusiache kwenda kuutembelea msikiti huu. Lakini pia msikiti huu ni msikiti ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja kwa sifa zake katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la masjidu usisa ala taqwa min awwali yaumi. Allah anasema msikiti huu uliasisiwa katika misingi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka siku ya kwanza walipokuwa wajenga. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia aliwasifu watu wa eneo hili Pale aliposema rijalu yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Hawa watu wa eneo hili ni watu ambao wanapenda sana mambo ya usafi na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waliokuwa wasafi. Kwa hivyo huu ni msikiti una sifa nyingi na watu wake wana sifa za usafi. Muislamu nenda katembelee eneo hili na ili uwe umepata sunna ile ya kuswali walau rakaa mbili katika msikiti huu. Inshallah, Allah akitupa uhai, kesho tutatoka hapa, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye aliondoka hapa akaenda katikati ya mji wa Madina, ndio ikajengwa Masjidi An-Nabawi. Tutaeleza yaliyoko katika msikiti huo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie ibada zao wale waliokwenda katika ibada ya hija, na Allah atujalie tuwe wenye kwenda mara kwa mara. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.